Moja kati ya habari ambayo imeweza kutrendi huko mitandaoni, lakini pia tumeweza kuona posti zake nyingi zimeweza kupostiwa katika ukurasa wa Instagram. Bana, inasemekana Mama Dangote kuna ukweli ambao aliweza kuuficha kuhusiana na baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo gani ambalo limejificha? Endelea kubaki nasi ili mradi tu uweze kuelewa upi ni ukweli na upi ulikuwa ni uongo wa Mama Dangote. Tunafahamu wazi kile kipindi ambacho Diamond Platnumz aliamua kupatana na baba yake mzazi Baba Dangote, bana, tunakumbuka namna ambavyo waliweza kupatana. Diamond akasema amemsamehe, maisha mengine yaweze kuendelea. Baada ya kile kipindi tulizani au tulifikiri labda Diamond Platnumz ataendelea kuwa na mahusiano mazuri na baba yake mzazi, lakini ikaja kawa tofauti. Diamond akawa amepotezea moja kwa moja, akawa hawasiliani na baba yake. Ukizungumza na Mzee Abduli, Mzee Abduli anakuambia baada ya pale tu Diamond Platnumz akakata mawasiliano ya moja kwa moja. Sasa akawa anajiuliza labda kuna neno au kuna jambo ambalo Mama Dangote ameweza kumwambia Diamond Platnumz, na kweli kuna jambo ambalo Mama Dangote aliweza kumpatia Diamond Platnumz na kumweleza ukweli mzima, na inavyosemekana Mzee Abduli sio baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Swali linabaki ni je, nani ni baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz? Tunakumbuka kuna kipindi ambacho Mama Dangote aliweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba baba yake mzazi na Diamond Platnumz sio Mtanzania. Watu wanatakiwa kujua tu hilo kwamba sio Mtanzania na wala sio raia wa hapa Tanzania, ni raia wa nchi tofauti kabisa na hapa Tanzania. Na hakutaka kabisa kutaja baba yake mzazi na Diamond anatokea nchi gani. Lakini pia tuliweza kushuhudia juzi kuna video ambayo Mama Dangote aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza na mtoto wake wa kike Esma Platnumz, akiwa anamwambia kwamba wewe hapo baba yako ni wa hapa Tanzania, lakini mwenzako Nasibu amepata bahati baba yake sio wa hapa Tanzania, na ndio maana nyota yake ni kali sana. Baada ya ile kauli ya Mama Dangote katika ile video ikatupelekea moja kwa moja kufikiria lile jambo ambalo liliwahi kutokea pale nyuma, Mama Dangote kuzungumza kwamba Diamond Platnumz baba yake sio raia wa hapa Tanzania. Sasa wengine wakiwa wanasema huenda Mama Dangote alizungumza vile ili mradi tu Mzee Abduli akate tamaa kwa Diamond Platnumz. Na ukiangalia sasa hivi Diamond hampi chochote baba yake, hamlishi, hamtunzi, hampatii matumizi yoyote yale. Na ndio maana Mzee Abduli anahangaika huko barabarani ili mradi aweze kupata riziki, aweke mkono wake kinywani. Lakini kwa sasa hivi ukweli ambao uliopo ambao umesababisha hata Diamond Platnumz umuume zaidi, Mzee Abduli sio baba yake mzazi. Sasa Mama Dangote akiulizwa baba yake mzazi ni yupi, wala hataki kutaja, hasemi. Sijui kwa nini Mama Dangote anakuwa msiri mpaka dakika hii ya mwisho anashindwa kumwambia Diamond baba yako mzazi ni huyu. Japokuwa sisi mashabiki tukiangalia Diamond pamoja na Mzee Abduli wamefanana sana, ni watu ambao wamefanana sana. Sasa sijui kwa nini Mama Dangote anapindisha huu ukweli na kukanusha kwamba Mzee Abduli sio baba yake mzazi na msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Ukimwangalia Mzee Abduli, ukimwangalia na Diamond, unafikiri kuna tofauti yoyote au Mama Dangote ameamua kuendeleza uongo wake? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.